Wito wa Mheshimiwa mbunge ni kuendelea kupambania wanafunzi hawa wanaotoka hapa kumaliza elimu ya msingi, basi wasikae nyumbani wakajihusisha na mambo ambayo yatakuwa kinyume na sheria za nchi yetu na hayatakuwa na tija katika mustakabali wao. Tukizingatia dunia ya sasa, mambo ni mengi, mambo ukatili wa kijinsia na mambo mengine yasiyofaa yamekuwa mengi. Kwa hiyo wito wa Mheshimiwa mbunge ni kwamba wazazi na viongozi wetu wa mitaa wapokee wanafunzi hawa kwa maandalizi ya kwenda sekondari, sio maandalizi ya kwenda kukaa nyumbani au kwenda kujihusisha na biashara za kazi za ndani katika mikoa mbalimbali. Lakini kwa wanafunzi hawa wa sekondari, fursa ya kusoma ipo mpaka kidato cha sita, wanalipiwa na serikali. Na hata ukienda vyuo bado serikali inatoa fedha katika mikopo maalum ya wanafunzi. Jambo lingine ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amehimiza sana swala zima la amani ya nchi yetu ipo mikononi mwetu. Vijana wengi wasitumike kisiasa kwenda kufanya vitu visiwe na tija. Vipo vyama ambavyo havitaki mema nchi yetu, ambao vinatumia vibaya raia wake kuweza kuhamasisha maandamano yasiyo na tija na kumweza kumvunja moyo rais wetu anayefanya vizuri kutupambania wananchi wa Tanzania kila panapokucha. Kwa tusiwasikilize wale wanaovunja moyo jitihada za rais wetu za kuhamasisha watu kufanya maandamano yasiyo na tija. Mheshimiwa mbunge amewataka wazazi watoe wito kwa watoto wao kuhakikisha wasikubali kabisa kutumika vibaya kwa wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu ya Tanzania. Hayo yalikuwa ya Mheshimiwa mbunge wetu. Sasa ukija katika swala zima la risala ambayo na yenyewe imeelekezwa kwa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mbunge, yapo mahitaji makubwa matatu ambao kamati ya shule wakishirikiana na uongozi wa shule wameiomba ofisi ya mbunge itekeleze haya. Kwa haya pia yote matatu tutayapeleka mezani kwa mheshimiwa mbunge, maana amesema nichukue risala nimfikishie na niwaahidi wananchi kwamba haya atayatekeleza.
Wanafunzi wangu wa darasa la saba, darasa la saba, ninawakabidhi kwa mamlaka niliyopewa kwa mtendaji wa kata ya Minga. Tumewaleta salama, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye ana ujauzito hapo, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye ni mwizi. Tunakukabidhi rasmi. Tutachukia sana baada ya mwaka mmoja miwili kuona mtoto mmojawapo mtaani amebeba kamzigo mgongoni. Tunaomba hawa watoto waende wakasome. Tuko pamoja eh? Asante sana kwa kuwapokea.